Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kinara wa NASA Raila Odinga sasa anasema hafla ya kumwapisha itaendelea kama ilivyopangwa, huku vyama tanzu ndani ya muungano wa NASA vikitangaza kuunga azma hiyo kikamilifu. Mwanahabari wetu Willy Lusige ana mengi kuhusu mikakati hii ya vuguvugu pingamizi la NRM.
Raila Odinga aliyekuwa ameenda kuifariji familia ya mbunge wa Kitui Magharibi Francis Nyenze aliaga dunia amesema mpango wa kumwapisha kuwa rais wa wananchi utaendelea, huku akiahidi kamati ya maandalizi inajukumika.
We are doing the launching of a People's Assembly. I think that is the catchword, the launch of the People's Assembly. And this is something that is very constitutional. There's nothing constitutional or sinister about it. The rest, I'm not at liberty to talk about.
Na juhudi za Raila zimepigwa jeki na vyama tanzu vya muungano wa NASA vinavyoahidi kusimama pamoja kwenye azma hii. Japo hakina uhakika kuhusu mipangilio ya kinara wake kwenye shughuli hii, chama cha Wiper kimesema na vuguvugu andalizi, huku kikijadili mipangilio ya iwapo Kalonzo Musyoka atakula kiapo chake akiwa nchini au ghaibuni ambako amekuwa kwa muda sasa.
The presidency is a joint venture, it's a joint ticket, that of the president and of the deputy president. And as you know, as NASA, our president is in the country and is ready for the swearing in. But the DB is out for reasons you know. So that is one of the concerns that we have had. And in the process, we are looking at whether we can swear him where he is, or at a later date, or he will be coming, he will be chatting to the country.
Musalia Mudavadi naye ameongoza chama chake cha Amani National Congress almaarufu ANC kusema wanachama wake wameafikia hilo.
We want justice for all. We are not talking about nusu mkate. We are not asking for jobs in the simplistic way people might want to think that we are asking for jobs. We are asking for serious and fundamental reforms for the good of the people of Kenya.
Eneo ambalo sherehe hiyo itafanyika huenda likatangazwa hapo kesho kwenye mkutano ulioitishwa na vinara hao wa upinzani hapa Nairobi.
The details of the swearing in will be at the People's Assembly. So we do not want to preempt activities of the People's Assembly, but the venue will be unveiled tomorrow.
Sasa ni wazi kwamba uhapisho wa kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga na makamu wake Kalonzo Musyoka utaendelea kama ulivyopangwa siku ya Jumanne juma lijalo. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.